Akizungumza na waandishi wa habari katika maonyesho ya sita ya kimataifa ya teknolojia ya madini katika viwanja vya EPZA Bomba 2 mjini Geita, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba amesema tayari benki hiyo imeandika historia kwa mara ya kwanza tangu uhuru ya kununua kilo 418 za dhahabu.
Tanzania nayo imeingia kwenye historia ya nchi ambazo tumeanza kutunza reserves zetu kwenye dhahabu ambayo imenunuliwa Tanzania. Lakini bado tunaendelea kununua na tumejipanga kununua kwa wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na hata wakubwa, lakini pia kwa wale wauzaji au wale dealers ambao wako kwenye maeneo mbalimbali. Na hivi sasa tulipofika hapa kwenye maonesho, tunaendelea kuhamasisha watu waje kupata elimu na wafahamu namna ambavyo wanaweza wakaiuza dhahabu yao kupitia Benki Kuu.
Hatua hiyo imewasukuma baadhi ya wawekezaji wazawa ikiwemo kampuni ya huduma za uchimbaji na utafiti wa madini ya FEMA mkoani Geita kupitia mkurugenzi wake Mrisho Masebu amesema wazawa wakijengewa uwezo wa kielimu na kuwezeshwa mikopo yenye masharti nafuu kutawawezesha kuingia katika soko la ushindani la kimataifa.
Kiutawala sisi tuliona kuna fursa kubwa, tuliona kuna makampuni makubwa ya kwenda chimba ya kigeni, tukaona kwa nini sisi tuna utaalamu wetu, kwa nini tushindwe? Tulianzisha mwaka 2020 kampuni na wenzangu wataalamu. Kwa hiyo tumeona kwamba kazi tunayofanya inafanana na watu wengine, makampuni mengine ya kigeni.
Tunaenda tunachukua baadhi ya watu ambao hasa vijana waliokuwepo maeneo hapa wanaotuzunguka kwa ajili ya kuja kujifunza nini kinachofanyika upande wa FEMA na kuweza kutoa ajira kwa wale ambao wana sifa.
Ili kufikia adhima hiyo ya kuijengea uwezo sekta ya uchimbaji mdogo wa madini ya dhahabu, wakiwemo wazabuni na wakandarasi, wakala wa usajili wa biashara na leseni Tanzania BRELA inatumia maonyesho hayo ya sita ya kimataifa ya madini mkoani Geita kutoa mafunzo.
Sisi kama BRELA tumejipanga kuwawezesha wadau wote wa biashara nchini, ambapo huduma zetu kama nilivyosema zinatolewa kwa njia ya mtandao, tukiamini kwamba popote alipo mdau wa biashara anahitaji huduma za BRELA anaweza kuzipata.